Wakati mwingine Bwana ambao tumeandaliwa ya kwamba tukaweze kuelekezwa na kuonywa maishani mwetu pasipokuwa ni leo. Kwa kila siku inayoitwa leo, Bwana wangu umeifanya kuwa mpya, umetupa nafasi ya kuishi. Hivyo basi nahitaji ufahamu kutokana kwako, ukatusaidie Bwana, ukatuongoze. Ihudumie Baba mioyo ya wanao hii ambayo iko tayari na wazi kusikia kutokana kwako. Nakushukuru Bwana wangu kwa kuwa uko kutenda hayo yote ni ahadi yako Bwana. Nasema Baba ni asante, maana hakuna kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuangalie jambo moja hapa, na jambo hili nataka kwamba litubebe katika kujiangalia tulivyoanza huu mwaka katika shughuli zetu, safari zetu na kazi zetu za mikono na hata kazi za kumtumikia Bwana. Ni wakati huu mwingine ya kwamba Bwana ametupa tukaweze kuangalia ni wapi tulipoanza na ni wapi tulipomalizia, na je, yale tuliyoyaanza, je, yalikamilika ama bado hayajakamilika? Na kama yalikamilika, yamekamilika vipi? Na kama bado hayajakamilika, tunayatarajia yakamilike vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie mafundisho hapa. Unaweza kuandika kichwa cha ujumbe, the character we should impress in our daily life, ama the value we should impress in our daily life. Tabia ama hali ambazo tungeweza kuziishia katika maisha yetu ya kila siku. Kuna vitu hapa tunataka tujifundishe, kuna vitu tunataka tuviangalie. Tunapoanza mwanzo wa mwaka, mambo haya yatakuwa bora kwetu zaidi tukiishi nayo, yatupe mwongozo. Ni vizuri sana zaidi nikiitwa mimi kama mtu wa kuokoka, vitu kama hivi viwe vyaweza vikaitanishwa nami. Mtu awe hana sababu ya kujieleza sana kukuhusu. Yaani vile ulivyo tayari uwe unajieleza. Ikawa jana mahali nimekaa, najiwa tu na neno la kwamba kumbe kujieleza sana ni kujishusha hadhi. Maana unaweza kuwa unajieleza sana ili watu wakuelewe, lakini kumbe watu wanakuelewa tofauti, ama watu wanavyo vile wanavyokuelewa. Lakini kama tutaiweka katika standard nzuri, tutajiweka katika viwango vizuri, haina haja hata kujieleza sana, kwa sababu ile standard tayari itakuwa inaeleza huyu ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kitu cha kwanza, kitu ambacho tunafaa katika maisha yetu ya kila siku, kinachopaswa kwamba tukaweze kukiangazia zaidi ni kuhusu uhakika wa wokovu wetu, na kwamba tuwe makini katika kuujali huu wokovu wetu. Naweza kuandika kwamba be sure of your salvation. To be sure in our salvation to help us to more careful attention, to make more attention, na kwamba tutakuwa na makini sana zaidi. Hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2. Tunataka tuangalie habari hapa katika kitabu cha Waebrania mlango wa 2 kuanzia fungu lile la kwanza hadi la 4. Hivi ni vitu ambavyo tunapoingia katika mwaka ama katika maisha, tunapoingia katika mwaka mpya, Katika maisha yetu ya wokovu ni vitu ambavyo tunafaa sana kuviangazia sana katika maisha yetu, kwamba kuwe na uhakika, kuwe na ujasiri katika maisha yetu ya wokovu. Kama umepata unaweza kutusomea Waebrania mlango wa 2 kwanza fungu la kwanza.
Nasoma Waebrania mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi 4. Kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwandishi hapa akawa anaambia wapendwa wa Waebrania, ambao watu hawa walikuwa wameshikilia imani. Walivyokuwa wameshikilia imani, kukawa sasa kuna mgawanyiko, kukawa kuna mchanganyiko wa imani. Ikawa inawalazimu ya kwamba labda pengine wangerudi katika ibada zao, wangerudi katika imani zao. Lakini mwandishi akawa anawaandikia watu hawa, akawa anaonyesha lile kusudi hasa la wokovu, kusudi hasa la imani zao. Akawa anawapa mifano ya mababu zao waliokuwa wamepewa ahadi hii ya wokovu. Akawa anawaeleza hapo, akawa anawaambia kwamba kwa hiyo imetupasa kuwa waangalifu sana kuhusu tulichokisikia, ili tusije tukaiacha, kwa kuwa ujumbe ulionenwa na malaika ulikuwa imara, na kila uasi na kutokutii kulipata adhabu ya haki. Sasa akawa anaongeza ya kwamba habari tulizozipokea, habari za wokovu, ni habari za kuaminika, ni habari zilizo nzuri sana, ni vitu vya thamani, ni kitu chema hichi tulichokipokea, ni ujasiri huu, kwa kuwa Kristo alikuja na akafa, akatoa damu iletayo utakaso. Hivyo basi ikatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pake. Hilo neno la kuaminika. Mliasikia haya, akawa anaeleza hivyo. Basi mimi nataka niwaambie hivi. Ukiangalia mstari wa 3 hapo, akawa anawaambia kwamba sasa kama wale waliokuwa na ahadi, waliokuwa wakizisikia, ambao Mungu alikuwa akiongea nao kabisa, aliyewapa chakula kule jangwani, aliyewapa mana, aliyewapa maji kutoka miamba, aliyewagawanya bahari ikawa nchi kavu wakapita, lakini hawakufika katika ile nchi ya ahadi wengine kwa sababu ya kutokutii kwao. Na sasa je, sisi ambaye tunaomba kwa imani tu, Bwana Yesu asifiwe. Akawa anasisitiza, anasema tutapataje kupona basi sisi tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia hii ambayo imejaa mambo mengi, imejawa vitu vingi ambavyo vyaweza kutuvunja moyo, tusipokuwa makini na huu wokovu tuliopokea, tutapataje kupona wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na mahangaiko ya kila siku katika kutafuta, imekosekana hata nafasi ya kulisoma neno la Bwana. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii?
Asifiwe. Kwa hivyo basi, kama mtu wa kuokoka, unafaa uwe mwangalifu sana zaidi ni nini ulichokipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hii imani uliyoibeba? Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwezesha kupona wakati ule wa mambo mengi yatakapokuwa yamekuja, utapataje kupona pasipo kuujali wokovu huu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia kwamba mwakani twaingia, hatujui kilichoko mwakani. Wengine tutaweza kuingizwa katika hali ambayo ukajiuliza, mbona nimejipata? Wengine tutaweza tukaingizwa katika magonjwa. Wengine tutaweza tukaingizwa katika majaribu mbalimbali. Lakini nalo kutaka kukwambia kwamba kuwa na uhakika na kile ulichokipokea, kwa sababu pasipo kuutambua, pasipo kuuthamini wokovu huu, basi kupona kwetu kutakuwa kwa ati-ati. Bwana asifiwe. Lakini ili tukaweze kupona ni kwa kuujali wokovu huu mkuu ambao tuliupokea. Bwana asifiwe. Hebu tuende kwa jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba tuweze kukataa kuishi maisha ya dhambi. Kataa kuishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuishi maisha ya dhambi. Uwe mwangalifu sana zaidi wakati pale ambapo mlango wa uovu utakuwa umefunguka kwako. Kuwa mwangalifu sana zaidi. Unaweza ukajiuliza, nafanyaje dhambi mimi? Unaweza kujiona kwamba yale ambayo watu wengine wanaweza wakayafanya wewe huwezi ukayafanya. Ni sawa kabisa. Lakini nataka nikwambie hivi. Andiko akawa anasema kwamba wote wametenda dhambi na wote wamepungukiwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba umeweka uchungu moyoni mwako. Waweza kuwa wewe si mwizi, lakini kwa kuwa umebeba uchungu moyoni mwako, ikawa ni mlango huu wa kumruhusu shetani akutumie katika mlango ule. Kumaanisha ya kwamba tunapojiandaa katika kuingia mwaka mwingine, tuweze kuwa makini ni milango gani tunaweza tukaifungua na dhambi ikaingia kwetu ikatutawala. Tukaweze kuwa makini ni sehemu gani za madhaifu yetu, ni sehemu gani za mapungufu yetu ambayo tutaweza tukayaimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuangalia ni wapi ambapo mimi hasa kuna mawe ya utelezi ambayo naweza nikakanyaga nikaanguka. Ni wapi ambao katika safari yangu nikitembea kunaweza kuwa kuna jiwe la kukungwaa nikaanguka katika majaribu. Ni wakati kama huu wa kuangalia, kweli mimi ni mwingi wa hasira. Je, hasira inaweza nisababisha kwamba niakose haya ambayo Bwana ameyapanga juu yangu? Ndiyo. Bwana, mimi ni mtu wa hasira, naomba uniondolee hasira. Mimi ni mtu wa kusengenya, niondolee haya masengenyo. Mimi ni mtu mwovu sana, ni mtu wa tamaa, Bwana niondolee hii tamaa. Yaani ni kipindi hiki sasa ya kuangalia sehemu zetu za madhaifu, sehemu zetu za mapungufu. Ni wapi ambapo mimi hapa naweza nikapigwa chenga na nikaingia katika maisha ya dhambi. Bwana asifiwe. Tuangalie maandiko sasa katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 na hadi 15.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 15. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa Tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Rudia mstari wa 14 kwa sauti ili tusikie.
Mstari wa 14 unasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
15.
Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza ule mstari ulivyokuwa unasema ya kwamba kila mmoja ana nafasi, anaweza akatenda dhambi. Unajua kwa sababu gani? Anasema kwamba tuwe waangalifu sana. Hebu niurudie mstari wa 14. Unasema hivi: lakini kila mtu hujaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake mwenyewe zilizo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndo hapa sasa nikawa nasema kwamba ni nafasi hii ya kuangalia sehemu zetu za mapungufu. Ni wapi hapa ambapo mimi naweza nikadanganyika, naweza nikaingia katika mitego. Na anasema ya kwamba ikiingia ndani ile dhambi kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe, kwa sababu ya kwamba kuna mlango ambao mtu ameufungua, ile dhambi inaingia, inakuwa, inakomaa na inazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuonyesha kwamba si kwamba eti inaingia tayari naifanye yale ambayo inakusudia kuyafanya hapa. Kwa sababu ndio maana nikawa nasema kwamba kila mmoja akuwe makini, ni wapi pale ambapo naweza nikateleza, ni wapi pale ambapo naweza nikaingia katika mitego. Pia ujue ya kwamba katika kuingia katika hii mitego, wajua nitakuwa nimeudharau ule wokovu mkuu ambao kwao naweza nikaokobolewa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukue uangalifu tunapoona kwamba mbele yetu kuna mlango umefunguka wa dhambi, tuachane nao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tatu sasa ambalo tunataka tuliangazie ni kwamba katika safari yetu hii ya wokovu tupende sana kuongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Submit the leadership of the Holy Spirit. Tupendwe kuongozwa na Roho wa Mungu, na Roho Mtakatifu, maana ndiye msaidizi wetu. Si ni kweli hivyo? Roho aliye msaidizi wenu. Naenda lakini nitawatumia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu hutusaidia katika maswali haya ambayo napenda kwamba tujiulize pamoja. Tumeishi ulimwenguni hapa ambapo kuna mambo mengi, kuna majaribu mengi, kuna kukosa kwingi, lakini nitayashindaje haya? Nitayashindaje haya? Asiwe Yesu. Hata katika kuutunza wakati wangu yahitaji pia kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kila siku twamhitaji Roho Mtakatifu akatuongoze, akatupe hekima, akatupe mafundisho. Hebu tuangalie tu the First Corinthians chapter number 2 verse 6 and 7. Kwamba tunahitajika kwamba tujipeane katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Atatupa hekima huyu. Tunajua kwamba mwaka ule mwingine ujao, huu basi ule mwingine tutaingia katika uchaguzi. Kwa hivyo mwezi wa 8 hapo kampeni zitaanza. Tutaingizwa katika makundi mbalimbali, tutaingizwa katika vyama mbalimbali, tutaingizwa katika mambo mbalimbali tu yale, lakini kuwa makini, kuwa na hekima. Hebu tusome kama umepata hapo.
First Corinthians chapter 2.
Verse 6 and 7.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6 na 7. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mstari wa 7 unasema hivi ya kwamba katika ile hekima sisi tunanena hekima ya Mungu ambayo ni siri tena iliyofichika kwa wanadamu ambao Mungu aliyokusudia kabla ya ulimwengu kuwepo kwa ajili ya utukufu wetu. Sasa hekima ninayozungumza ni hekima inayotokana katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye hutuongoza tunapoenenda katika safari zetu na katika mambo yetu, katika kujipeana kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, hakika hatutajipata katika makosa yale ambayo baadaye tutaweza tukajiutia, kwa sababu atakwambia hapana, usifanye hivi. So kilichobakia ni kwamba tusifanye pia mioyo yetu migumu, hata tujapokuwa tumeonywa tukakataa kusikia. Maana waweza kuwa umeonywa kweli, lakini ukakataa kusikia na ukakipata kile ambacho ulikuwa ni usipate, lakini ukakipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoingia katika mwaka mpya, kuna mambo hapa ambayo tufaa tuyatamani: kuongozwa na Roho Mtakatifu, kupata hii hekima ya kiungu ambayo watawala wa dunia hii hawezi wakatupa hekima hii, bali imefichwa hii kwa wale ambao wanamjua Mungu, kwa wale ambao watakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa hivi ambayo tunataka tuiangalie katika kuongozwa, katika kujipeana katika Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa tumejipeana katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, kuna wakati tukiwa na Roho Mtakatifu atatusaidia pia kuhandle ama kudhibiti wakati wetu. How do you handle, yani atatufundisha vile ambavyo naweza nikaufanyia kazi wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe. Atatusaidia kufanyia kazi wakati tulio nao. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba leo hii mimi ni mtoto mdogo ambaye nahitaji kuelekezwa. Leo hii mimi ni kijana. Leo hii mimi ni mzee. Leo hii mimi ni mtu wa umri wa makamu. Je, katika huu wakati ninapaswa nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Napaswa nifanye nini? Lakini kwa Roho Mtakatifu atatusaidia kuyajua na kuyatambua majira tuliyo nayo, ili tukaweze kulifanya lililo la sawa kwa wakati unaopasa na wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi. Kwanza kabla hatujaangalia Zaburi, tuangalie Ufunuo wa Yohana mlango wa 12. Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kwanza fungu lile la 9 na 12. Roho Mtakatifu. Tunapojipeana kwa Roho Mtakatifu atatusaidia pia kujua majira tulio nayo, kujua nyakati tulizo nazo. Ni nyakati aina gani hizi? Ni majira yaliyoje?
Je, ni majira ya kusinzia ama ni majira ya kuamka? Tusome kama umepata.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 9. Nasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ama ni ufunuo wa Yohana aliyokuwa akiupeana. Baada ya vita vilivyokuwa vinaendelea, yule ibilisi akatupwa hapo, ambaye ni mshtaki wetu, ambaye usiku na mchana anatafuta asiwe Yesu. Lakini hapa chini ile point sasa inakuja, mstari wa 12 unasema hivi: kwa hiyo furahini ninyi mbingu na wote wakaao humo, lakini ole wenu nchi na bahari, kwa maana huyo shetani ameshuka kwenu akiwa amejaa ghadhabu, kwa sababu anajua ya kuwa muda wake ni mfupi. Bwana asifiwe. Ikawa tumejifundisha kwamba tukiwa tumejipeana kwa Roho Mtakatifu, tutajua majira, tutajua wakati wetu, tutaijua sehemu zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko yamethibitisha akasema kwamba shetani alitupwa hapa duniani, na akasema ole kwa wale wanaokaa hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiku na mchana yeye yuko macho, akijua ya kwamba muda wake ni mchache. Bwana asifiwe. Ndipo linakuja lile swali, tutapataje kupona sisi tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Bwana asifiwe. Maana yeye halali usiku na mchana, anatafuta makosa, anatafuta mashtaka, ashtaki. Bwana asifiwe. Sasa sisi badala ya kutambua majira, kutambua sehemu zetu za madhaifu, ili tukaweze kuziweka vizuri, ili kusiwe na shtaka lolote ambalo linaweza kuinuliwa kwetu, wewe bado hujajua majira ulio nayo. Bwana asifiwe. So utapatwa tu off guard. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyaelewe sana zaidi tunapoingia katika mwaka mwingine, ya kwamba tukaweze kujua ya kwamba majira tuliyo nayo, mshtaki wetu yuko macho usiku na mchana anatafuta. Bwana asifiwe. Tukimalizia tuangalie hiyo Zaburi 90 mstari wa 10 na 12. Hapa ni mtumishi Daudi akawa anasema kwamba Bwana nisaidie hata kuzijua, kuzihesabu siku zangu. Kama kwa tunaweza kutusomea tu kwa haraka ili tuweze kuendelea.
Zaburi mlango wa 90 mstari wa 10 hadi 12. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako? Ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikitangulia nikasema kwamba wakati ule, kipindi kile tunachokiendea ni kipindi cha kwamba tukaweze kuutambua wakati wetu. Roho Mtakatifu atusaidie tuyajue wakati, tuujue wakati wetu. Nijue mimi kama mzee napaswa kuishi vipi, mimi kijana napaswa kuishi vipi katika huu wokovu, mimi kama mtoto napaswa kuishi vipi katika huu wokovu. Asifiwe Yesu. Hapa huyu mtumishi akawa anasema haya, maana huyu pia yalimpata haya ambayo nayazungumza. Akawa anasema hivi, maana alikaa mahali akapiga taswira ya yale maisha vile yalivyo. Akasema hivi, mstari wa 10 anasema kwamba siku zetu za kuishi ni miaka 70, ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, lakini yote ni ya shida na taabu, nazo zapita haraka, nasi twatoweka. Ni nani ajuaye nguvu za hasira yako? Kwa maana ghadhabu yako ni kubwa, kama hofu tunayopaswa kuwa nayo kwako. Hebu tusikie mstari wa 12 anasemaje? Anasema, Bwana, kwa kuwa nimeyaona ya kwamba maisha yetu hapa ni mafupi na yamejawa na taabu nyingi. Kweli tuliokoka, lakini twakaa miongoni mwa watu ambao hawajaokoka. Wana maneno ya mishale ambayo yanaweza kutudunga yakatuumiza katika mahangaiko ya kila siku. Ni kweli kabisa Bwana, lakini nataka ombi hili tu. Akasema ya kwamba tufundishe kuzihesabu siku zetu vizuri, ili tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovuka mwaka, ni himizo ya kwamba tukaweze kuzijua sehemu zetu vizuri, tukazijue nafasi zetu vizuri, tukayajue majira tuliyo nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kudumu katika ile hekima ya kiungu. Tusonge mbele tuangalie katika kujua wakati wetu. Nataka kitu kingine tukiangazie ni msingi wetu wa maombi. Msingi wetu wa maombi. Msingi wetu wa maombi. Maisha yetu ya maombi yatakuwaje? Maana tumeambiwa katika maandiko kwamba mshtaki wetu yuko mbioni usiku na mchana, anatafuta watu wa kuwashtaki. Sasa ni nini ambacho kitatusaidia? Kwanza tukaona kwamba ni kujua majira tuliyo nayo. Kitu kingine ambacho tunataka tuangazie ni msingi wetu wa maombi, ratiba zetu za maombi. Maombi yetu tunaombaje? Imetupasa kufanya vipi? Hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Luka tu mstari wa kwanza pale. Luka mstari wa kwanza. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Huo wakati pia kulikuwa na kipindi kigumu. Ndiposa wakauliza swali hili ambalo mtu mwingine anaweza kuwa nalo hapa, lakini nataka sote tulijibu katika fundisho hili, ili tutakapokuwa tumeingia katika mwaka mpya tuwe tuna majibu. Tusome hiyo Luka 18. Unaweza niangalia, tasoma kwanza mstari wa kwanza tu hapo. Anasema kwamba kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuonyesha kuwa yapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Yesu Kristo akawapa mfano, ambia kwamba imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Tuna mambo tumeyatarajia kwa Bwana, lakini kwa sasa hivi yameonekana kwamba bado ni kama hata hayakusikiwa. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba imetupasa kuomba bila kukoma. Kwa hivyo ya kwamba kama vile yule adui wetu yuko macho, yuko mbioni usiku na mchana, hivyo sisi pia ili tukaweze kupona ni kwamba tukaweze kuangalia maombi yetu, ya kwamba je, twaombaje? Msingi wetu wa maombi uko vipi? Maana maandiko yamesema kwamba imetupasa. Sasa hii ni command. Imekupasa kuomba bila kukoma. Tukeshe tukiomba bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ndio foundation. Huu ndio msingi wa sisi kwetu kupona, ni kwamba tuombe bila kukoma. Tusome hiyo Yakobo tukimalizia. Tusome hiyo Yakobo 5, Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Kwamba tunapojipeana katika uongozo wa Roho Mtakatifu, kuna mambo haya ambayo tunamuomba Roho wa Mungu atuongoze kwayo. Tuongoze katika kukomboa wakati wetu, atuongoze katika maombi, vile tunavyoomba, vile tunavyopigana vita katika maombi, imetupasa tufanyeje? Sasa haya utajua kuomba ipasavyo kama umeongozwa na Roho Mtakatifu, kama vile maandiko yanavyosema kwamba na kadhalika Roho naye hutusaidia katika kuomba kwetu. Maandiko hayo tutapata katika kitabu cha Warumi mlango wa 8. Na kadhalika pia Roho Mtakatifu hutuombea, maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa tuna Roho Mtakatifu anatufundisha kuomba jinsi vile ipasavyo. Maana ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba ujasiri tulio nao ni kwamba tunapoomba kwa Bwana sawa sawa na mapenzi yake basi tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, kama huyajui yale mapenzi, hujui ile inavyopasa kuomba, utapataje? Kwa hivyo ambacho na tuangalie sana zaidi ni kwamba tuangalie misingi yetu ya maombi vile tunavyoiweka katika ule mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata unaweza tuangalia pamoja hiyo Yakobo mlango wa 5.
Yakobo mlango wa 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
17.
17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna evidence hapa ya mtu ambaye alikuwa mwanadamu wa tabia kama zetu. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Lakini huyu akapata kibali mbele za Bwana. Akaomba bila kukoma, mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3. Na ikakuwa vile, yani ikakuwa hivyo kama vile alivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yakathibitisha, yakasema kwamba alikuwa mwanadamu wa tabia kama ama hali kama zetu, lakini aliomba, ombi lake likasikika, mbingu zikazuiliwa muda wa miaka 3.
mvua haikunyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba tuna uwezo wa kuvizuia vitu ambavyo vimekuwa sehemu ya madhaifu kwetu, ambayo tukikanyaga hivi twateleza na kuanguka katika mitego ya dhambi. Kuna vitu kwetu imekuwa kama mawe ya kukungwaa kila wakati. Takapokuwa tumejibidisha kabisa tuondoke, lakini siku mbili siku tatu unajipata umerudia yale yale ambayo uliyatubia jana. Ni jiwe hilo la kukungwaa. Unakungwaa, unaanguka pale pale, husongi mbele. Ni jiwe la utelezi. Unasonga tu kidogo, step mbili, ya kwanza, ya tatu, unaanguka pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapoimarisha misingi yetu ya maombi, kuna uwezo kama huu kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba akaomba, na kwa muda wa miaka hii mvua kweli haikunyesha. Kumaanisha kwamba tutakapoiweka imara misingi yetu ya maombi, kuna vitu kwetu ambavyo vimekuwa changamoto, vimekuwa ya kwamba vimetuzuia, hatuwezi tukasonga mbele. Yamekuwa mashtaka kila wakati, tunainuliwa haya mashtaka daima, lakini kwa nguvu ya maombi tutawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya yote haya tunapojipeana katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunataka, kwa kuwa twaishi hapa duniani na kuna vitu vingi hapa, tutaingia katika mwaka wa mambo mengi, wa shughuli nyingi. Nataka tuangalie, je, wakati ule wa makwazo mtu akuokoka imekupasa kuishi vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule kwamba nafasi zimetokea, wewe mtu akuokoka imekupasa kuishi vipi? How do you respond wakati ule kwamba kumekuwa na kejeli, umeonywa, umeambiwa kwamba ni kweli ndugu yangu, lakini hapa hapaendi sawa. Je, walipokeleaje wewe hili neno? Walipokea kwa moyo wa kunyenyekea na kubondeka, ili ya kwamba ukijua kwamba uko katika safari ya kufika mahali, ama wakaaje? Wakati ule ambapo umekanywa, umeonywa, walichukuliaje lile neno? Je, waona kwamba umeonewa ama wanakuelekeza katika njia ya sawa? Bwana Yesu asifiwe. Si hapa tu kanisani, hata kule nje unaweza onywa kabisa kwamba ndugu yangu, haya unayoyafanya mtu akuokoka hapaswi kufanya hivi. Umekanywa kabisa, badala ukubali ni kweli, wasema kwamba oh, haya basi nitabaki na utakatifu wenu. Si mambo ya kwamba tubaki na utakatifu wetu. Tumekwambia tu kwamba hapa hapaendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapojipeana kwa uongozo wa Roho Mtakatifu, wakati ule wa makemeo, wakati ule wa maonyo, tutalipokeleaje lile neno la maonyo? Maana hatujui kule tuendapo kutakuwaje. Tunaweza kuwa kutapeanwa nafasi ya kwamba tumejipata katika maana, tusipoziba zile nyufa, tusipoziangalia kwa makini zile sehemu zetu za madhaifu, tunaweza tukajikuta kile tulichokifanya mwaka jana bado tukifanya sasa hivi. Lile kosa nililolifanya mwaka jana bado nalirudia. Sasa kwa kuwa hukuangalia sehemu yako ya mapungufu, umeyarudia yale yale. Ndiposa sasa pale mzee anatoka anasema kwamba tumekuvumilia, tumekuona na tabia kama hii. Okay, ni sawa. Sasa hapa niwaangalie sehemu yangu iko vipi. Je, wakati kama ule umetoka kwangu nitarespond vipi? Wakati ule kwamba nimepata makemeo, nimepata maonyo, nitastahimili vipi? Tuangalie maandiko tukimalizia katika kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19.
Mlango wa kwanza mstari wa 19. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19. Mlango wa kwanza mstari wa 19. Kama mtu anaweza kutusomea.
Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Amen. Bwana asifiwe. Maandiko yako wazi, limenena wazi ya kwamba je, wakati ule wa maonyo tutalipokeleaje hili neno? Tutalipokeleaje? Tutapokea vipi? Maana ni kweli hasira ndiyo ambayo imepatikana nayo. Sasa nikaparudia tu tusome hivi kwamba kwanza fungu la 19 nasema, ndugu zangu wapendwa, fahamuni jambo hili, kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza, lakini asiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo ondoleeni mbali uchafu wote na uovu ambao umezidi kuwa mwingi, mkalipokee kwa unyenyekevu lile neno lililopandwa ndani yenu, ambalo laweza kuokoa nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba tuondoe hasira, tukawe wepesi wa kupokea maonyo, tukawe wepesi wa kuondoa uovu, ili tukaweza kulipokea lile neno linaloleta wokovu kwetu. Kwa hivyo hii itatufanya kwamba tuwe soba, itatufanya kwamba tuwe makini kwa yale tunayoyafanya. Napoonywa nikaweze nikaonyeka, naposhauriwa pia nikashauriwe, nikubali kushauriwa, nikubali kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Kitu cha mwisho ni kwamba tukaweze kujitenga mbali na kiburi. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu na huwapinga wenye kiburi. Ni hayo na Mungu awabariki.
Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.